Njoo hapa, njoo. Njoo hapa, changamka mwanangu. Wewe nisikize mwanangu. Wewe, naomba sikize kitu kimoja. Mke wangu upo naye wewe. Ana siku ya tatu jamani nyumbani kwangu. Watoto wanasumbua, nashindwa kwenda kazini. Wewe, takuua mwanangu.
Yuko kule. Yuko kule.
Yuko wapi?
Kuna mtu nimempelekea pale.
Ah, nataka kunipeleke sasa hivi. Changamka.
And subscribe.
Watakuua. Mimi nakuwa nakwambia. Nipeleke kwa mke wangu kwani.
Yuko kule.
Wapi?
Twende basi kupeleke.
Wewe mimi nakuua mwanangu. Nakuchinja. Amka. Mimi nakuchinja mwanangu, hata lalo kwa upe.
Like and subscribe.
Kibindo. Kibindo.
Na
Hem, njoo kwanza. Sasa mimi ndogo natoka mpaka sasa hivi hujaniambia kama ndani kuna nini mpaka bibi ananipigia simu kwa mazingira hapa yako sawa. Wewe unashindwa kujiongea.
unajua mimi simu yangu haina shida. Alafu kingine kwamba mimi niliogopa kukwambia.
Hapo sikia wajua. Unataka ujifunze kutafuta kazi. Yaani mimi napigiwa simu nitoke kwangu nije huko kwa sababu ndani tu hamna dagaa hamna unga. Hivi unashindwa kufanya kazi? Kila siku nakwambia pambana utafute kazi, umekaa tu tunapiga. Shika hela hiyo.
Mambo si ndio haya bwana.
Kinchi yangu mpe mama kwa sababu na mali zetu. Ondoa pumbavu.
Sawa. Blaza naye.
Wewe. Mimi mwanangu.
Mtu wetu ndio huyu hapa. Huyu.
Ndio huyo. Njoo mwanangu, njoo.
Vipi kwani?
Wasikilize. Hapa hakuna vipi wala namna gani vipi. Nisikilize. Mke wangu nasikia kwamba wewe ndio upo naye. Kwa hapa unavyoona mguu wangu huu nimemfuata mke wangu.
Jamani. Ah, wewe. Hebu subiri, subiri kwanza, subiri.
Oya, sicheki na wewe.
Subiri we kaka. Hebu niache kwanza. Mimi hapo unavyoona sina mke, sijaoa. Haya, mimi nimechukua mke wa nani?
Wewe.
Wewe nini?
Wewe jana unabii kama hata yule nani usi ndio shoga yangu usi nani yangu ulimpeleka wapi?
Hebu wewe brother, hebu subiri kwanza.
Wewe sikiliza.
Subiri basi niongee. Hata nielewaje sasa nisiposema?
Oya, wewe, ni wawili mimi nitawachinja.
Wewe.
Wewe si kaa kimya basi. Mimi napoongea kaa kimya, funga bakuli lako. Unajua mchungu wa mke wewe? Wewe umeoa?
Kwanza
Ah, sasa mimi nishakufikisha. Mtu yeye ndio huyu hapa, mimi naondoka zangu.
Wewe sikiliza wewe, hebu rudi hapa. Wewe kitu gani? Wewe na wewe, sikiliza kaa kimya. Wewe na wewe mtaonyesha mke wangu yuko wapi? Mnaelewa? Mimi nitawaoa nyinyi.
Mimi nimepewa 80,000 tu, nikampa huyo nani huyu nani mke wangu kwa
80,000 eh?
Hebu wewe subiri kwanza.
huyu.
Mtu ananuka, umefanyaje ananuka hivi?
Hebu tulia bwana na wewe.
Kimya bana.
Subiri, hebu subiri kwanza.
Sasa mnisikilize kitu kimoja. Hebu mnisikilize.
Subiri.
Mnisikilize. Kaa kimya mnisikilize.
Subiri.
Wenyewe sikilizeni.
Mimi
Mke wangu mimi ananiuma. Nampenda mke wangu kuliko chochote kwenye dunia. Sasa basi, nipelekeni mke wangu alipowaka. Vipi mnaonyesha mke wangu yuko wapi?
Sasa si kufikisha hapa, huyu ndio muhusika huyu.
Mnaelewa?
subiri, hebu punguza. Hebu basi. Unanigusinisha na
Mimi nishakufikisha bwana, hebu niachie basi.
Nisikilize wewe. Mke anauma. Umewahi kuoa wewe? Aona mwanamke ndani?
sasa wewe brother, hebu subiri kwanza. Brother, hebu subiri. Kwani nyinyi mnapaka mnaniletea na mtu ananuka hivi. Wewe unanilazimisha na kuoa, mimi nioe, sina mke hapa, mimi siwaelewi. Na shida nini?
Hebu nisikilize wewe. Amekimbia eh? Sasa umezoka kimbia. Mimi nadili na wewe. Sababu mke wangu wewe ndio upo naye.
Sasa
Nimwambia mke wangu wewe ndio upo naye. Kwa nadili na wewe. Mwenzako kakimbia. Nadili na wewe.
Subiri, subiri. Hapo ndo napata picha. Hebu subiri. Yule jamaa kumbe yule Sofia mwembamba hivi.
Ongea kumbe nini?
Mwembamba hivi. Mimi blaza, sikiza nikwambie. Naomba nikwambie kiustaarabu tu. Ila niache kidogo nipate hata pa kupumua, maana na ile harufu sijui mlikuwa mmezamia kwenye bomba la maji sijui. Yule jamaa yule, mimi nafanya kazi kwenye hoteli.
Mbona napiga focus?
Umeona kuna hoteli moja pale nafanya nayo kazi.
Nimezoom.
Sasa kuna wazungu walikuwa wanataka binti mzuri mwembamba hivi.
Usizoom. Piga pose, sogeza kamera pale.
Nikamwambia yule jamaa, yule ndo dalali ujue, maana yeye ananikimbiza mnaleta huku, yule ndo dalali.
Hapo.
Mimi sio dalali. Mimi sio dalali. Mimi sio dalali. Lakini kapewa hela yule amlete mwanamke, ndo yupo kwa mzungu huko. Kwa hiyo mkeo hajarudi. Mimi sijui kakaangu.
Kwa maana kwamba mke wangu mimi Ulimchukua umpeleka kwa mzungu. Ina maana kwamba anafanya kazi kwa mzungu ama kwa mzungu? Ongea vizuri.
Mimi ndio hayo ninayokuambia. Sasa mimi sielewi chochote kama yule hajarudi au amerudi. Mimi nachojua yule mwanamke mimi ni yule ndo kaniambiaje? Yule ndo mwanamke mzuri ndo nimempeleka kule, nimeshakula mimi hela yangu. Mashallah yule mtoto nahisi kampa vizuri mpaka nimepewa hela. Nimempa yule 80,000 yake tu. Labda ningekupa sijui 2000 na wewe ukanyusuda angalau. Maana mke wako na
Kwa tazarau, si ndio hivyo? Kwa tazarau.
Mimi ndio biashara ambayo mimi ninanili.
Pause, pause.
Mimi lakini ndio nimeona
Mke wangu atumike. Toka hapa.